Akawaambia, kama ni hivyo, mimi sasa mmenikataa, naanzisha dini nyingine. Dini nyingine, sio dini ya Kiyahudi tena, ni dini ya Kikristo, kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta, ni Kristo. Kwa hiyo wafuasi watakaonifuata watafuata dini hii, maelekezo haya, amri zangu watazifuata. Akaanzisha dini kama tulivyoona, tukaona ya kwamba eklesia, ni watu walioitwa kutoka kwa, hiyo ni maana ya kwanza, au miongoni mwa, hiyo ni maana ya ngapi? Ya kwanza, au kutoka nje ya kale kaneno kale. Kwa hiyo ukiunganisha eklesia, maana yake ni watu walioitwa kutoka na ni kutoka kwa Wayahudi na watu walioitwa kutoka nje ya taifa la Wayahudi ili wakutane pamoja. Watu walioitwa, kusanyiko lililoitwa lina mchanganyiko wa watu. Na tukaona jana ya kwamba Yesu alianza kuita Wayahudi kwanza, Waisraeli kwanza, na Waisraeli walipokataa kwa kuthibitisha kabisa kwa kumpiga Stefano mawe mwaka wa 34 AD, basi mitume wakasema sasa imetosha, sasa tunawageukia mataifa. Na mataifa nao wakaitwa ili waje wakutane pamoja na kufanya kutano la aina moja, wakanyisike, wakae pamoja chini ya kiongozi ambao ni Yesu Kristo. Na tukaona ya kwamba waliitwa Wakristo hapo kwanza pale Antiokia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26 jana tulisoma hivyo. Walipoitwa wakakusanyika pamoja, wakafanya mkutano pamoja. Na walipofanya mkutano ule pamoja, wametoka sehemu mbalimbali kwa Wayahudi na kwa watu wa mataifa, wakaja pamoja. Kwa hiyo tukaona ya kwamba mkutano wao ukawa haramu, kusanyiko lao likawa haramu. Serikali ya Kirumi haiwatambui kwa sababu wameacha mila na desturi za Kirumi. Wakakataa kumuita Kaisari Bwana, wakakataa kumuita Kaisari Bwana. Kwa Wayahudi tumeona imekuwa haramu kwao kwa sababu Wayahudi wameasi dini yao, dini ya mababa, wameikataa dini ya mababa. Kwa hiyo hawastahili kuungwa mkono, wakawa wanateswa kila kona. Kwa hiyo kote kote hawakubariki, hawakupata ridhaa yoyote. Kwa hiyo hao watu wakawa wahitaji, hawakupewa nafasi yoyote katika jamii. Na ndio maana karne ya kwanza hakuna majengo ya kanisa, wakawa wanaabudia kwenye nyumba za watu kwa kificho. Na jana tukaona tu kwa mwonjo ya kwamba Sauli kabla hajaongoka alikuwa anawatesa, anapita nyumba kwa nyumba, nyumba zile ambazo wanaabudu, akisikia wako hapa, akiingia hapo anawakamata, anawapeleka mabarazani. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilianza katika mazingira magumu mno, lilianza katika mazingira magumu mno, na ilikuwa ni shida hata kukubali uongozi. Kanisa la kwanza ilikuwa ni shida ngumu. Ndio maana Paulo mahali fulani anaandika anasema, mtu akitamani kazi ya uskofu atamani kazi nini? Njema. Maana yake ni kwamba mtu akikubali kuwa kiongozi wa kanisa katika kipindi hicho kigumu, anatamani majukumu mazuri. Maana wengi walikuwa wanakimbia, kisha kuwa kiongozi wewe utawajibika. Na tukasema hivi kwamba dini kwa kawaida, ili uwe na dini mpaka ipitie mazingira magumu. Ukiwa na amani hivi, dini haipo. Hata hapa dini ni kama haipo. Hapa dini ni kama haipo. Dini haipimwi kwa suti wala kwa magauni wala kwa vitambaa. Dini inapimwa wakati unapitia mambo magumu bila kumwacha Yesu. Dini inapimwa hapo. Dini yako inaonekanaje wakati wa shida?
Wakati watu wote wamekutawanyika, na bahati mbaya matatizo yanakupata, watu wote wamekutawanyika, unasimamaje? Na ndio maana jaribio la kila mmoja linakuja kupima imani ya kila mmoja. Lazima tupimwe, mimi na wewe. Kwa wenzetu walipimwa na walianza katika mazingira magumu mno, kama tutakavyokuja kuona. Na msingi wa kujiunga na kanisa, nilisema hili jana, sikulikazia sana. Msingi wa kujiunga na kanisa la Kikristo sasa, la kumfuata Kristo, ilikuwa ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hivi mnanielewa? Kwa nini unamkiri? Maana mfumo uliokuwepo ulikuwa ni wa kuchinja nini? Kafara. Umkiri ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa nani? Wa Mungu aliyetambulishwa na Yohana. Ukisha akili sasa kwamba ninahamisha imani kutoka kwenye kondoo na kuingiza kwa nani? Kwa Yesu. Lazima ukiri. Na ndio maana kila aliyekuwa naamini anasema jamani, tufanyeje? Mitume wanaelekeza ungameni dhambi zenu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima walikuwa wanaonyeshwa Kristo. Kwa hiyo msingi ulikuwa ni mmoja tu. Msingi wa imani ulikuwa ni huu, ni kumkiri Yesu basi. Leo tuna misingi 20 na ngapi? Zamani ulikuwa ni mmoja. Ndio kanisa limeanza nao, limeanza na simple doctrine kabisa. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na ile mstari wa 38. Hebu soma hapo haraka. Masharti ya kujiunga na ni kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi.
Matendo ya Mitume 2:28.
Masharti ya kujiunga na hilo kanisa.
Matendo ya Mitume 2:28 inasema
Matendo ya Mitume 2:38, sorry.
38 inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Petro akawaambia, wanafikiri kwa nini wanaelekezwa kwa Yesu Kristo? Walikuwa wanatubu na kuungama dhambi zao kwa kutumia mwanakondoo. Sasa wanaambiwa, sasa sio mwanakondoo, mtubu mkabatizwe kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Na ni lazima sasa mbatizwe, maana amechafuka. Mimi naingia imani mpya, sio hiyo mliokuwa nayo. Sasa hapa ili mjiunge na Kristo lazima mkiri, mbatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu, sio kondoo tena. Endelea.
Nasema mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 4:10 Matendo.
Matendo sura ya 4
Mstari wa 10.
fungu la 10 nasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye ninyi mlimuua.
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ili ali mzima mbele yenu.
Kwa jina hili huyu mtu anafanya kwa anatambulishwa Yesu.
Anasimama.
Sura ya 5 mstari wa 30 na 31, soma.
5:30 na 31 inasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo kwa mkono wake wa kuume
awe mkuu na
awe mkuu na nani? Na Mwokozi.
Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kanisa likaanzishwa. Na tulisema jana kwamba kanisa lilianza kwa kuitwa Wayahudi kwanza. Niombe sasa wanafunzi wangu waje sasa. Hawa 12 tunaanza. Jioni sasa. Si jamani muje. Tunaanza kuwaita Wayahudi kwanza.
Kwanza.
Tunaanza kuwaita Wayahudi kwanza. Wayahudi kwanza. Kwa hiyo sasa ninyi jamani, nendeni katika nyumba ya Israeli. Kila mmoja kwa namna Bwana anavyomhurumia mkamuite anayekubali. Kwa hiyo tunaanzisha kanisa sasa. Tunaanzisha mkutano. Kila mtu kwa akaitwe Wayahudi kwanza, Wayahudi kwanza. Nani? Tunaenda kwa Wayahudi kwanza. Wayahudi kwanza.
Kwanza
Waliamuliwa Wayahudi kwanza. Jamani ukiguswa unakuja. Wewe wa kike, wewe wa kiume, njoo Wayahudi kwanza. Ile kikataa unamwacha, maana alikuwa anakataa. Yesu akasema nitaanzisha kanisa, nitaita watu kutoka kwa Wayahudi kwanza. Bwana sifiwe. Hawa ni Wayahudi kwanza, wamehubiriwa. Na ilipofika mwaka wa 34 AD, taifa la Wayahudi likakoma kuwa taifa la nani?
Taifa la Mungu.
Rehema ikafungwa kwao kama taifa.
Yeah.
Ila kuna watu wameitwa miongoni mwao, wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Wow.
Na imani yenu, msingi wenu wa imani ni kumkiri Yesu. Basi badala ya kutumia kondoo, sasa mnamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wenu. Hamna haja kuendelea kuchinja kondoo tena. Mfumo umebadilika. Yesu anaanzisha dini. Ninyi ni baadhi ya Wayahudi mliomkubali Yesu. Anasema nitaanzisha kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haitalishinda.
Na ni kweli kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu. Kwa sababu Wayahudi sasa wamekataa kama tulivyoamriwa na Bwana, sisi tunawageukia watu wa mataifa. Nendeni kwa watu wa mataifa sasa. Nendeni mkawalete watu wa mataifa. Mtaanzia Yerusalemu, mtaenda Yudea, Samaria, hata mwisho wa nchi.
Wa nchi.
Mwisho wa nchi. Kwa hiyo wa mataifa wanafanyaje sasa?
Wanakuja.
Wanaitwa. Wanaitwa. Sio wote, anayekubali mnamwacha, anayekataa mnamwacha. Maana na mataifa hawakuitwa wote. Kwa hiyo wakaitwa. Unaona pastor elezana ya kwamba nitakwenda. Si ndio? Hao watu wameenda. Practical kabisa. Hao watu wameenda. Kwa hiyo hao watu wameitwa kama tulivyoona jana, wameshaitwa tayari. Sasa wameitwa kutoka kwa Wayahudi na nje ya taifa la, wamekuja kukusanyika pamoja sasa.
Uyahudi. Moja.
Wamekanisika hapa. Tayari ni mkutano wa Yesu na ni kanisa ambalo amelianzisha na yameanzisha dini nyingine, na anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Na katika ule unabii Yohana anapoonyeshwa akamwona farasi ana rangi gani? Nyeupe, na yeye aliyempanda anauta, anasema tayari yuko kushinda, si ndio? Kwa hiyo hili kanisa liliteswa kama tulivyoona jana, liliteswa. Labda turudie namna lilivyoteswa, kwa sababu limejiondoa katika dunia na wamewekwa kuwa wamoja katika Kristo. Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza. Soma haraka hapo msomaji.
Matendo ya Mitume 8:1.
Likaanza kuteswa hili kanisa, likaanza kuteswa kwa sababu limejitoa katika ulimwengu. Hawa wanateswa, wameondoka duniani. Hawa wanateswa, wamekataa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ninyi hamko salama.
Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Isipokuwa mitume tu.
Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu.
Siku ile Stefano amemuua.
Sauli akaliharibu kanisa, akaliharibu kanisa.
Sauli akafanyaje? Akaliharibu. Yaani ni lugha nzuri tu na ni fupi lakini nzito. Hivi unajua maana ya kuharibu? Yaani walikuwa na mama unachukuliwa kama ulivyo, sawa? Unakalishwa kwenye chombo kinachowaka moto na mbele ya watu ili iwe fundisho. Kesho mtakuja kusali. Sitakuwa ngumu mama. Wengine unachunwa ngozi ukiwa hai, wanaona. Yaani ukisikia akaliharibu kanisa, naomba uelewe. Ni lugha rahisi tu. Haina ufafanuzi, ina ufafanuzi mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanateswa au unaning'inizwa miguu juu kichwa mbele ya waumini wenzako.
Chini.
Unafikiri utasali unajifunga kitambaa? Kwanza akikuuliza na wewe unasema sio mimi. Ilikuwa shida. Sauli akafanyaje? 9 mstari wa kwanza. Soma hapo tumalizie hapo. Kwa hiyo kanisa liingia shida, liingia matatizo.
9:1.
Ni haramu. Mnasali kwa kujificha kwenye nyumba za watu.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Na kuanza kuwaua. Yaani kumbe akikukamata tu ni kifo. Unaelewa? Mzee ukikamatwa ujue ndio mwisho. Ujue mke wako amekuwa mjane. Ndio hilo tu. Yaani ukikamatwa ni kuuawa. Kwa sababu gani? Mmeacha dini ya nyumbani. Mmeasi ninyi waasi. Mmeasi. Kamata uwa hawa. Wazushi hawa. Alafu
Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi,
kwa kuwa maana kule kuna Wayahudi wale wazee wapo kule.
ili akiona watu wa njia hii,
Akiona watu wa namna hii, wanaume kwa wanawake.
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Kwa hiyo mnafungwa. Sawa, funga huyu, funga kabisa. Funga huyu kijana. Alafu peleka wapi? Peleka wapi?
Yerusalemu.
Sasa sijui pastor, sijaelewa vizuri. Pale alikuwa na company gani? Maana yeye kwa kwanza mfupi ana matege hivi, alafu anatembea hivi macho hayaoni. Sasa sijajua vizuri.
Anatajwa kama kiongozi wa kikundi.
Anatajwa kama kiongozi wa come pastor, come.
Alikuwa
You just come and tell us.
Sauli hapa anatajwa kama kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kikundi tunaweza tukakiita cha kigaidi, kwamba wale wote ambao wanakataa watu wa njia hii, yeye kama kiongozi akiwa na wafuasi wake wanakwenda wanawakamata. Ndio maana wakati anakwenda kule Dameski alikuwa na watu. Alipofika pale mahala akapigwa upofu, yeye peke yake akapata upofu na akaanguka, wengine walikuwepo waliona na walishuhudia. Kwa hiyo alikuwa na wafuasi ambao walikuwa na matata naye kwenda katika harakati hizo za kuwakamata watu wa njia hii. Asante.
Yaani kama huyu tulivyomkamata. Tunapeleka Yerusalemu. Tunapeleka wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Na kutoka Damasco ni kule Syria. Ni mbali. Alafu unapeleka kwa miguu. Umeasi. Umeasi dini ya nani? Na kwa nini unapelekwa Yerusalemu ukahukumiwa kwa mujibu wa sheria za Musa? Kwa sababu ni mzushi, ni kuuawa. Sasa aina ya kifo utakachokufa watachagua wao. Wakuchune ngozi, wakuweke kwenye pipa la mafuta, sawa, wakuning'inize miguu juu, kichwa chini, sawa bwana. Uliwe na simba ni wao. Hivi watu wataendelea kusali? Ngoja ni muda ufike. Unafikiri mtakuja? Kwa hiyo hawa Biblia inasema kadiri walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka. Kadiri walivyouawa imani ikafanyaje? Kaongezeka. Kumbe imani inaongezeka wakati wa shida. Kweli. Mimi siku moja nilipanda ndege, imani iliongezeka. Na ukiwa kule juu kule, ya imani ni kali hasa. Imani ni kali. Hasa ukiona imani, maombi sana. Mzee Magesa anajua tu. Ulivyoruka ulivyoning'inia kwenda Uingereza, imani nafikiri ilikuwa kubwa mno. Na huko hakuna mazoea. Uwe rubani uwe nani. Mambo yakiharibika ndio hivyo. Kwa hiyo soma Waebrania tena ile, soma ile Waebrania sura ya 11, tumalizie hapo 35, tuanze ibada.
Waebrania 11:35 inasema ya kwamba
Inasemaje?
wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Ndio. Waliumizwa vibaya hata kuuawa, Paulo anasema.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Ndio.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Dhihaka na mapigo, Na namna kwa vifungo.
naam, kwa vifungo na kwa kutiwa gerezani.
Alafu
Walipigwa kwa mawe, walikatwa na misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa misumeno, walijaribiwa. Kwa muda huko mbele yetu. Sheria inapitishwa, hakuna kununua wala kufanya.
Wala kuuza.
Mtavaa nini? Yaani Biblia iko wazi. Sasa ninyi ndio mmemkiri nani? Sasa tunaanza imani mpya, dini mpya, dini ambayo haitambuliki na jamii. Tunaianzisha sisi. Leteni viti sasa mkae hapa hapa. Jamani, hili ni kanisa limeitwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Hivi viti tu hapa hivi vilivyoko mlete tu tukalie hapa. Tunaanza kusali. Kwa kawaida hawa watu kutokana na sababu hiyo walikuwa wanakusanyika mara nyingi kwa siri, wasifahamike mahala walipo. Walikuwa wanajikatakata, wanafanyia ibada majumbani mwao. Na kama safari hii mkifanyia kwa mzee Magesa, safari nyingine mtafanyia kwa Ruben. Hivi mnanielewa? Msizoee tu kwa Magesa hapo, watawagundua. Wakiwagundua mnakamatwa, maana walikuwa wanasakwa, wanatafutwa. Kwa hiyo sasa wewe mama nani?
Mimi naitwa Sherida.
Sasa jamani, kanisa letu limekusanyika kwa mama Sherida. Sawa? Kwa hiyo kanisa walikuwa na makanisa ya nyumbani. Sasa tulikubaliana kwamba sasa safari hii, sabato hii tunakusanyika kwa nani? Sherida. Na mnakusanyika mapema saa 11 alfajiri ili saa 12 kila mtu anatawanyika haraka. Unafikiri kuna shule ya Sabato tu? Mzee wangu, hakuna shule ya Sabato. Hakuna cha nini. Mapema alfajiri. Na mnaenda kwa kijificho. Sikiliza sasa mfumo wa ibada ulivyokuwa. Mkiingia kama mlivyoingia hivi, tutaanza ibada na wimbo. Kwa kawaida ibada ilianza na nini? Na wimbo. Sasa wimbo wenu mtachagua sasa hapa wimbo namba 183. Furaha na raha tutafanya tutapata Yesu akirudi. Hapa duniani hakuna raha. Kweli sio kweli? Kwanza mkikamatwa tu ni kisu. Kuna raha gani hapa? Kwa hili kanisa lina raha. Kwa hiyo ibada ilianza kwa wimbo. Na tukimaliza ibada kwa njia ya wimbo, tunasomewa misingi ya imani tunayoiamini. So, inasoma msingi ya nini? Anachaguliwa mtu ambaye sasa atatusomea misingi ya imani. Misingi ya imani. Na baada ya kusomewa misingi ya imani, mnaapishwa. Kila mmoja anaapa. Sawa? Kila mmoja anafanyaje? Anaapa. Si hapa tu mama wakati unabatizo. Kila ibada lazima uape. Lazima uape. Na baada ya kuapishwa, lilisomwa fungu la maandiko matakatifu. Fungu la maandiko matakatifu ambalo siku ile mhubiri atahubiri. Na baadhi ya wale wanaojua kusoma walipewa nakala za maandiko hayo. Hebu soma Ufunuo 1 mstari wa 3. Baadhi ya wale wanaojua kusoma walipewa nini? Nakala. Ili sasa ukiwa nyumbani utakuwa unafanyaje? Unajisomea. Ufunuo 1 mstari wa 3.
Ufunuo 1 fungu la 3. Biblia inasema, heri asomaye na wao yasikae maneno ya unabii huu, na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Okay. Okay. Kumbe kuna wanaojua kusoma na wasiojua kufanya.
Kusoma.
Wasiojua kusoma watakuwa wanasikiliza. Wanaojua kusoma wanapewa hayo maandiko, wanaenda kusoma. Na ni Biblia gani ilikuwa inatumika? Maandiko gani? Mathayo, Yohana, Luka, Marko, hayo yalikuwa yanatumika? Hapana. Maandiko yalikuwa yanatumika ni yale ya Agano la Kale. Marko alikuwa hajaandikwa, Mathayo hajaandikwa. Kwa hiyo ni yale ya Agano la Kale ndio yalikuwa yanasomewa. Ukimaliza kusomewa hilo fungu kuu, msomaji wa fungu kuu akimaliza, anasimama mhubiri. Anasimama nani? Mhubiri. Mhubiri anawahubiri, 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 anawatia moyo, anawatia moyo. Akimaliza mnasimama na kuimba, halafu mnaomba. Mke kuomba na kuimba haraka sana, baada ya matangazo mnatawanyika. Tena mnakimbia wasije wakawakamata. Mje mzubae sasa, eti mnasalimia na za siku wewe, haraka haraka tawanyika. Kwa mtakuwa mmetangaziwa Sabato ijayo tutakutana kwa furaha. Tunaelewana? Kwa hiyo tuna hatua za kupitia. Hatua ya kwanza tumesema wimbo. Hatua ya pili kusomewa msingi ya imani. Hatua ya tatu fungu kuu. Unaapishwa kuapa. Hatua ya nne fungu kuu. Hatua ya tano kuhubiri. Na baada ya kuhubiri mnaomba, mnasimama, mnaimba, mnatawanyika. Baada ya hapo biashara imeisha. Ibada ya kwanza ilikuwa rahisi tu. Si mnaona sasa imeboreshwa? Ndio hiyo tu. Yaani ukimaliza hapo umeabudu tayari. Na mama Gesa, hiyo ndio ibada ya kwanza hiyo. Hii ya mafundisho mtajifundisha huko nyumbani. Kila mtu sasa, ndio maana walikuwa na makanisa ya nyumbani, mnapatana wachache wachache, ila wana mawasiliano ya ajabu. Na kwa kadri walivyouaua ndivyo watu walivyozidi kuongezeka. Tunaelewana hapo watu wa Mungu? Sasa tunaanza sasa. Wimbo wetu namba 100 183. Alafu mimi nitawasomea msingi ya maandiko, misingi ya imani ambayo tunaamini, sawa? Na mimi ni mmoja wenu. Alafu nitawaapisha. Alafu nani atasoma maandiko matakatifu? Wewe. Ufunuo 1 mstari wa kwanza na wa 8. Nasemaje? Tusomee hapo Ufunuo 1 mstari wa 8.
Ufunuo 1:8 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
9.
Fungu la 9, mimi Yohana ndugu yenu.
Okay, hapa. Hebu soma mstari wa 7.
Fungu la 7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona.
Fungu letu kuu. Mhubiri wetu ni nani? Bunzari. Huyu atakuwa mhubiri wetu. Fungu. Alafu anaendesha wimbo nani? Nani alikuwa anaendesha wimbo? Ndio naendesha wimbo. Nani ata wimbo wewe eti? Sasa tunataka tuanze ibada yetu sisi hapa. Kwa hiyo alafu msipayuke payuke. Mnaimba kistaarabu chini kwa chini. Watawasikia. Mje mwanze sasa. Furaha wewe taratibu. Haya tunaanza. Na tunapoanza sasa tunasimama. Kiongozi wa nyimbo karibu. Uje huku. Tunaimba. Ibada inaanza. Yaani wako kwenye familia, wako kwenye familia ya huyu mama, wamekusanyika saa 11 hapo usiku. Hili kanisa hili usiwaone hivi, wana shida.
Wamepitia mambo magumu sana. Hao wameitwa kutoka watu wa mataifa na Wayahudi. Wako kwenye kificho, wanamfanyia Bwana ibada. Nafanyaje? Sasa mnasomewa misingi ya imani. Sasa mtakuwa mnatikisa kichwa sasa kwamba hiyo misingi iko namna gani? Iko vizuri. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa ana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akachukuliwa juu katika utukufu. Naona hiyo imekaa vizuri ete. Yesu alidhihirishwa katika, amehubiriwa na mataifa na amechukuliwa juu. Mwokozi wetu yuko wapi? Juu. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa twafa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Si mnaona? Kama tukifa tunakufa pamoja, halafu tutaishi pamoja naye tena. Kwa msiogope kifo. Wakiwachinja msiogope kifo. Msiogope. Tutafufuka pamoja naye. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Yesu alitupenda, hawezi akajikana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusomewa hayo sasa inabidi mwape ya kwamba mtayatekeleza, mtayafuata, hamtakengeuka, ili tuhakikishe ya kwamba mtayaishi, na ni bora kufa, lazima tuwaapishe. Simameni sasa tuwaapishe. Sisi tunaapa kwamba mnanifuata, hatutaua. Sisi tunaapa kwamba hatutalipiza kisasi. Sisi tunaapa kwamba hatutazini. Sisi tunaapa kwamba hatutaabudu sanamu. Sisi tunaapa kwamba tutaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Sisi tunaapa kwamba tutarudisha zaka na sadaka. Sisi tunaapa kwamba hatutamkana Yesu. Si nimewapisha sasa, mnakaa. Sasa baadaye sasa wafungu maandiko matakatifu njoo tusomee.
Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Mhubiri wetu atasimama sasa kutuonya. Anataka atuonye.
Kanisa, habarini za asubuhi. Naam, tunayo furaha ya pekee na Mungu ametupendelea kuwa mahali hapa, na Kama ambavyo tumelisikia fungu letu, wapendwa, tunalo tumaini kubwa sana ya kwamba hivi karibuni Yesu anakuja upesi. Maana anasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamfanyeje? Litamuona. Lakini ni furaha ya pekee, na hii ni ahadi ambayo Yesu mwenyewe akiwa duniani hapa alitangulia kututia moyo. Ufunuo Yohana 14 fungu la kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba na makao mengi. Yesu anaendelea kututia moyo. Yohana 16 fungu la 33, ulimwenguni tunayo dhiki, tutapitia dhiki, tutateswa, tutauawa, lakini tusiogope, maana Yesu ameushinda ulimwengu. Tunalo tumaini kubwa sana, tunao ujasiri wa kusimama. Yesu aliteseka, tuteseke pamoja naye, na kwa hakika hatutajuta anaporudi mara ya pili. Tutakuwa miongoni mwa hao ambao wataulisi uzima wa milele. Wangapi wanasema kwa kweli Yesu anakuja upesi, niko tayari, haijalishi hata kama wakinikata kichwa, nitasimama imara kumtetea Yesu. Wasimame pamoja nami. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Mmoja wetu ukaendelee kututengeneza na kutuandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Endelea kumbariki mchungaji Lutonja, endelea kutubariki sote katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Ulipaswa kuombea hawa sasa, Lutonja tena haikuwepo kipindi kile. Sikuwa nasali kanisa yetu tukae. Sasa jamani, sabato ijayo tusali wapi? Sabato ijayo tunaenda kwa nani?
Kwa Daudi.
Kwa Salome. Jamani, sabato ijayo kwa nani? Mtawanyike haraka. Kwanza msitawanyike kwanza, msitawanyike kwanza, msitawanyike kwanza. Yaani mkishamaliza tangazo mnafanyaje sasa? Haraka. Sawa? Mmeshaomba na kila kitu, matangazo mmepokea, mnatawanyika haraka sasa kwenda majumbani, mtakutana sabato. Jamani, mmenielewa? Naomba sasa mkutano usimame. Hili ndio kanisa ambalo Kristo alilianzisha, kusanyiko. Na hata wakati Paulo anazunguka anasema kwa kanisa lililo Antiokia, kanisa lililo Galatia, kanisa lililo Pisidia na kadhalika, alikuwa anamaanisha kusanyiko la watakatifu wanaokusanyika kumwabudu Bwana. Haijalishi wako kwenye nyumba ya mtu, wako kwenye hori, wako mahali fulani, lakini ni kusanyiko la watu waliokutanika kumwabudu nani? Mungu. Dini ya Kikristo ilianzishwa hivi. Ndiyo kanisa lilivyoanza. Halikuwa na jengo, halikuwa na chochote, lilikuwa linasali kwenye majumba ya watu. Sasa nimepigiwa kengele hapa, lakini nichukue dakika chache sasa tukubaliane hapa. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 34.
14:34
Wakorintho wa kwanza.
inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena bali watii,
Hawana ruhusa kunena bali kutii,
kama vile inenavyo Torati nayo.
Kama vile inavyonena Torati nayo,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Wakitaka kujifunza neno lolote,
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
halafu mama, ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Au je,
Basi hebu soma Timotheo wa kwanza 2:9 nani 11, usome hapo haraka.
Timotheo wa kwanza 2:9 Biblia inasema hivi. Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu dharuri.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Katika utulivu.
Simpi mwanamke ruhusa ya
Simpi mwanamke ruhusa kufanya
kufundisha,
wala
wala kumtawala mwanamume.
basi. Sasa swali letu ni hivi. Je, hayo mafungu ambayo tumesomewa na siku yetu tulianza yalikuwa yanamaanisha mwanamke anyamaze wapi? Kwenye kusanyiko hili au kwenye mimbari?
Nimetaja kanisa hapa.
Hapa. Kwa hiyo hapo wasizungumze kabisa.
Kwa mujibu wako unapofundishwa ni hapo.
Lakini kwa mujibu wa maandiko
Nimeandika kanisa.
ndio hili sasa.
Hapo.
Ndio hili kanisa. Yaani kwenye kusanyiko, sio location ya kwenye jengo. Kwamba kwenye jengo hapa asiseme, ila hapa afanyaje? Aseme. Nafikiria haijasema, si ndio?
Yeah.
Anasema kwenye kusanyiko. Sisi tunakosea, maana tunasema akipanda hapa asifanyaje, ila akishuka hapa aseme.
Asiseme. Aseme.
Haijasema hivyo, anasema kwenye kusanyiko. Ha? Haruhusiwi kwa mujibu wa hilo kabisa. Awe hapo iwe hapa, haruhu.
Si.
Sasa iweje leo mwanamke aruhusiwe kuzungumza huko, lakini kula asizungumze juu? Iweje? Halafu iweje mwanamke aimbe, achangie hoja? Iweje? Au kuna maelezo gani katika hayo mafungu? Au kuna mkitadha gani labda? Hebu soma Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 5.
Korinto wa kwanza 11:5 inasema, bali kila mwanamke asalipo
Inasemaje? Kila mwanamke anaposali.
au anapohutubu
Sasa mbona kama najichanganya sasa? Huko anasema anyamaze.
anyamaze.
Hapa
Sali.
anapohutubu anazungumza.
Ndio.
Sasa iweje sasa azungumze tena alafu hapa anyamaze? Hatuoni ya kwamba ni lugha gonga. Na ni Paulo huyo huyo. Paulo huyo huyo. Hapa anasema wanyamaze. Hapa anasema anapo afunike kichwa.
Sali.
Sasa je, Paulo alikuwa anamaanisha wanawake wanapokusanyika kwenye kutano la namna hii, makanisa yao wanapokusanyika, je, wanyamaze? Na hoja nyingine ni hivi, wakikusanyika watu wangapi ndipo wanawake wanyamaze? Maana tunasoma Priscilla walimchukua nani? Wakaenda kumfundisha dini nyumbani kwao, kanisani kwao, si ndio? Sasa kwa nini yeye Priscilla alizungumza?
Walimchukua kwa Apollo wakaenda naye.
Alimchukua Apollo, wakawa wanamfundisha. Na wakati wakikusanyika wanyamaza. Ndipo tunarudi sasa, kila sababu ina nini?
Ina sababu
Na sababu.
Na ndio sababu ikawa
na sababu.
Sababu.
kila sababu ina sababu, na ndio sababu ikawa sababu.
Sababu.
Sasa inabidi tufanye uchunguzi wa kina juu ya maandiko haya. Yalikuwa yanamaanisha hicho kweli au kuna kitu kingine kinazungumzwa na Paulo? Inabidi sasa turejee, vinginevyo kwa mujibu wa maandiko hayo, tukikusanyika kama tulivyo hivi, wanaweka hata kuimba hamruhusiwi, kuchangia hoja yote ni aibu. Kwa hiyo hapo inahitajika uchunguzi wa kina, tutafute sababu kwa nini hilo fungu liliandikwa. Sababu ni zipi? Tuangalie ulimwengu wa fungu hilo na ulimwengu wetu na ulimwengu wa wasikilizaji. Kwa nini hilo fungu liliandikwa? Shida ilikuwa ni nini? Tugundue, tugundue. Maana sio kuhutubia. Mwanamke anapohutubia Afunike kichwa kwa mujibu wa Paulo hapo tena. Lakini Paulo huyo anasema anyamaze. Sasa inabidi turejee. Kama haiwezekaniki, tunapokusanyika kabisa mkutano wote kama huu, wanaopaswa kuzungumza ni wanaume peke yao, kuimba ni wanaume peke yao, kuhubiri ni wanaume peke yao. Tusiingie kwenye jengo la kanisa, maana jengo la kanisa halikuwepo. Na mwanamke sasa, mnapokutanika kuanzia watu wangapi? Maana kwa mujibu wa kukutanika mnaweza mkakutanika wawili na kuendelea, wafike wangapi ndipo nyamaza. Kwa hilo fungu itabidi tuangalie ulimwengu wake, tupite sasa tuone hoja ya hapo ni nini, Paulo anatatua nini, na hizo ni nyaraka anazozituma kwenye makanisa, pana shida gani? Kwa hiyo sasa itabidi tufunguke, na hilo litafanyika kama tutapata vipindi vingine vitakapofuata hapo baadaye. Sasa kanisa tumeshamaliza, kimbieni haraka, mtakamatwa. Yaani mnazubazuba, shauri yenu, watawakamata. Tumemaliza, tutakutana kwa Salome Sabato ijayo.